Watu wote wa Mungu duniani pote, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ipitayo fahamu zetu, ipitayo akili zetu zote, iwe pamoja nanyi nyote. Mimi ni Prophet Nicolaus Suguye kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Nawatakia amani ya Mungu katika maisha yenu. Amani ya Mungu ni amani ya kudumishwa sana katika mioyo yetu. Maandiko yanasema kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 23 mpaka 25 inazungumza habari ya Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu, roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili mpaka siku ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Mungu ni Mungu wa amani. Mungu sio Mungu wa machafuko, Mungu sio Mungu wa fujo, ni Mungu wa amani kabisa. Na kwa Wakristo wote, waamini wote wanaompenda Mungu lazima wa maintain amani. Wakati moyo wako unapata shida, una amani, jitunze kutulia, jitunze kuvumilia, kwa sababu hapo ndipo Mungu anapoonekana, Mungu wa amani na Mungu wa upendo na Mungu wa haki pia. Jifunze kabisa kuwa ni mtu ambaye unatulia mbele za Bwana, ni mtu ambaye anajua anaenda wapi, anatoka wapi na anafanya nini. Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 20 mpaka 22, maandiko yanasema Mungu wa amani aliyemleta Bwana wetu Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Mungu wa amani aliyemleta Bwana wetu Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Sikiliza, amani ya Mungu huleta miujiza, huleta baraka, huleta mafanikio, huleta ushindi mkubwa. Usiyumbe amani inapotoweka moyoni mwako. Usibabaike moyo wako unapopata shida. Tulia na Mungu wa kweli, tulia na Mungu wa amani, Mungu ambaye siku zote anajua walio wa kwake, Mungu ambaye siku zote anajua watu wake wametoka wapi, wameenda wapi. Wanangu wote popote mlipo, Tanzania, nje ya Tanzania, nawatakia amani ya Bwana ipitayo fahamu zote. Kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, bado Mungu ana mpango mzuri na maisha yenu na maisha ya familia yenu. Haijalishi jambo gani limekunyima amani, haijalishi katika ndoa yako, katika kazi ya mikono yako, katika familia yako, haijalishi katika moyo wako ni kipi kimekunyima amani, hali yako ya kuabudu imekuwaje, hali yako ya kanisa imekuwaje. Tulia mbele za Mungu, na Mungu wa amani ana baraka kubwa sana mbele yako, ana miujiza mikubwa sana mbele yako. Popote pale ulipo, mwambie Mungu asante kwa sababu unaniona. Mwambie Mungu asante kwa sababu uko na mimi. Mwambie Mungu sitateseka, sitayumba, sitahangaika kwa sababu hata sasa wewe unanisaidia. Mungu wa amani afanye baraka kubwa mbele yako. Lakini pia maandiko yanasema amani ya Kristo ipitayo fahamu zenu iamue katika mambo yenu yote myafanyayo. Yesu Kristo wa mbingu na nchi akupe amani, akupe furaha, akupe ushindi. Naitwa Prophet Nicolaus Suguye, bado niko na wewe. Mungu awabariki sana wanangu wote popote pale mlipo. Tuzidi kuomba mbele za Bwana. Bwana yu karibu kuwa na sisi. Yesu Kristo alitufia msalabani, yuko na sisi. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Amen.